Walibakwa, amevunjwa shingo na amevunjwa mkono.
Ni roho imeniuma sana kwa sababu ule mtoto ni mdogo, alafu kwanza nilivyosikia amebakwa na bado wamemvunja shingo, bado wamemvunja mkono, roho imeniuma sana.
Kwanza Arusha ni tunachukuliwa kwanza, sio mwanamke sio mwanamume, sisi ni wakatili.
Mtazamaji wa Tesha Eye, hapa tupo katika mtaa wa Longdong, kata ya Sokoni 1 jijini Arusha, ambapo binti anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 17 huyu amefariki dunia katika kata jirani ya Daraja Mbili mara baada ya mwili wake kukutwa ukiwa umevunjwa mkono, lakini shingo akiwa na majeraha pia mbalimbali, hali ambayo pia iliashiria kwamba alifanywa kitendo cha ukatili cha ubakaji, ulawiti na baadaye kuuawa. Inaelezwa kwamba siku ya tukio aliaga nyumbani hapa Longdong kwamba anakwenda Singida kwa mama yake, lakini alipofika stendi, inaelezwa wapo vijana walimlaghai na kumshawishi hakwenda tena Singida, na ndipo mwili wake ulipokutwa siku ya Jumatatu. Tumefika hapa kuzungumza na viongozi wa eneo hili, majirani na wazazi wa marehemu wakitusimulia kwa uchungu. Mimi ni France Alfred Simon Sengelela Teresia Tesha, na hii ni Tesha Eye.
Haya, kwa majina naitwa Manka, ni mwenyeji wa hapa Uswahilini, na hapa tulipo tukio lilipotokea ni kwa ndugu yangu. Tukio lililotokea ni la binti kama mwenye umri wa miaka 17 hivi, alikuwa anaishi hapa. Siku ya Jumapili aliaga kwamba anaenda kwa mama yake mzazi Singida. Aliaga kwenye hii familia kwamba anaenda huko. Lakini sasa alivyoondoka kama kwenye saa 12 asubuhi alielekea stendi. Baada ya hapo familia ilijua kwamba mtoto amesafiri. Baada ya hapo sasa Jumatatu ikapatikana taarifa kwamba binti amekutwa kwenye majumba mabovu huko ameuawa. Lakini na pia taarifa tulizozipata hiyo Jumapili, kuna kijana alionekana naye stendi kule akiwa anatembea naye, anazurukana naye, wakala mchana wakafanya nini, yani inasadikika alipata kijana ambaye alimrubuni, akamchukua, akampeleka huko alikompeleka kwenda kuuawa. Yaani kwa mujibu ambao sio rasmi pale, lakini tunasikia kwamba walibakwa, amevunjwa shingo na amevunjwa mkono. Jinsi tulivyoenda kukagua maiti kule mochwari, iko katika hali hiyo. Alikuwa hana tabia namna hiyo kabisa, na ni bado ni binti mdogo, hakuwahi kufikia huko. Yaani tunachoamini ni kwamba alivyokuwa anasafiri, alivyofika pale stendi, labda alikutana na vijana wabaya walioweza kumshawishi, akakatisha ile safari akaenda nao. Na vijana kama sio kwamba hawajulikani. Serikali kama serikali haiwezi kuacha kumjua mwananchi wake ambaye ni mbaya na ni mzuri. Kwa hiyo watu kama hao jeshi la polisi linaweza kuwadhibiti.
Kwa jina naitwa Lois Lairumbe. Jana nilikuja hapa. Nilikuwa nakuja na huyu ni rafiki yangu. Nilikuja tu kama vile kumsalimia. Sasa wakati nakuja nikakuta makochi hapo nje. Nikawa nimemuuliza huyu dada wa jirani hapa huyu anayepika. Nikamwambia pale kuna nini? Akaniambia kuna msichana amefariki. Nikamwambia msichana yupi? Ule wa Mama Toni, hata juzi amenichotea ndizi hapa tukala. Kale kazuri. Nikamwambia kale kasichana kazuri. Akaniambia kale kasichana kazuri. Sio nikaja hapa, nilivyoingia hapa nani nikakaa hapa. Nikamkuta Mama Toni. Mama Toni nikamwambia Mama Toni hapa kuna shida gani? Au ni Baba Toni kafa? Akaniambia sio Baba Toni, ni ule mtoto siku ile alikupa ndizi. Nikamwambia jamani, kale katoto kazuri hivyo jamani, nilikuwa nataka nikape hata nilikuwa nimekatafutia hata kazi stendi, kakaniambia mimi nina kazi naosha magari. Nikamwambia maana kuna mtoto wangu ana duka la stendi, ana duka la madira. Nikamwambia tu basi ukafanye kazi kwenye duka la mtoto wangu pale stendi. Akanambia mimi nafanyaga naoshaga magari Dar es Salaam na na mpango wa kurudi wapi Dar. Nikamwambia sawa. Basi nikawa nimemuuliza Mama Toni nini kimemuua, akasema juzi kulikuwa kuna ugomvi hapa, watu wakavunja vunja madirisha hapa, sijui alikuwa anagombana na wanaume, Matoni alikuwa hayupo. Akapigiwa simu akaambiwa alikuwa hapa. Lakini Mama Toni akasema nilivyorudi nikakuta madirisha amefanyaje, amevunjwa. Nikamuuliza Mama Toni, ehe, ulivyokuta madirisha, kwa hiyo yule msichana akaondoka? Akasema msichana alilala mpaka asubuhi saa 12, akaniambia mimi naondoka naenda kwa mamangu Singida.
Nikamwambia Singida, eh. Akasema ah, kwa hiyo ni saa ngapi aliondoka? Akaniambia ameondoka asubuhi. Nikamwambia haya basi poa. Tukawa tunaendelea sasa kuongea hapa. Kwa hiyo akaniambia sasa mama Boke, nimeenda mochari nimemkuta yule msichana amebakwa. Amebakiwa wapi? Akaniambia amebakiwa daraja mbili. Nikamwambia jamani mama nani? Ehe, alivyobakwa amebakwa huyo mtu aliombaka mnamjua? Akasema yeye tunamjua, anaitwa Mbongo. Yuko stendi na alikuwa naye Jumapili wakati anaondoka hapa akashinda naye Jumapili nzima ameshinda naye huko stendi. Nikamwambia mbona ni mambo mazito hayo? Akasema akasema basi nimeenda mochwari kwa mtoto amekufa Jumapili, habari amezipata jana. Sasa nimeenda mochwari nimemkuta ule mtoto kweli amefariki. Nikamwambia sasa mnafanyaje? Akaniambia ndio hivyo ameshakufa Maboke, tusubiri tu mambo ya nini ya msiba. Nikamwambia poa basi tusubirie. Ndio tukawa tunasubiri sasa hivi. Ndio wameenda mochwari kumwangalia ili wajue tunamzika lini au tutafanyaje. Yaani limenumiza sana maana ni mtoto mdogo sana, yaani mpaka roho inaniuma. Yaani sikufichi mpaka mimi nimelala hapa, mimi na nyumbani kwangu. Na mimi ni balozi wa Lolovono. Ni roho imeniuma sana kwa sababu ule mtoto ni mdogo. Alafu kwanza nilivyosikia amebakwa na bado wamemvunja shingo, bado wamemvunja mkono, roho imeniuma sana. Sana kweli.
Mawili matatu, naitwa Amos Wallace Mndolwa. Tukio hilo nimesikitisha sana kwa sababu ni mtoto ambaye yuko hapa, ni jirani yangu na mimi ni kiongozi wao. Kwa hiyo imekuwa ni samanzi kubwa kabisa mtoto mdogo kama huyu kuchukuliwa, kubakwa na kuumizwa na kuuliwa bila sababu yote. Kwa hiyo tunaomba kwamba vyombo vya sheria vichukue mkondo wake, na vyombo vyetu vya sheria ni kwamba visilale. Na kweli kama mwenzangu alivyokuwa anaeleza hapo nyuma kwamba tatizo limetokea hilo, sijaona hata askari ambaye amepewa mpelelezi kuja kuangalia kwamba hii kesi hapa mtoto alitoka hapa vipi na kaenda mpaka kule akauliwa. Hiyo swala nani, wazazi wawili wameitwa polisi huko wakamalizia huko huko polisi, na maana chanzo cha huku mtoto mpaka ametoka hapa mpaka amefika nani stendi ili aende Singida, ametekwa ameenda kuuliwa huko. Hakuna askari anayekuja kujua utambulisho. Maana hata huyo askari mpelelezi aliyepewa hii kazi ya kupeleleza, na maana hiyo kazi hajui, au kama sijui anafanyaje kazi zake.
Tunaiomba serikali, kwa kuwa haya matukio sasa yamezidi, tunaomba serikali washughulikie haya matukio ya watu kuuawa kila siku. Sio kwamba ni leo tu, taarifa kama hizi tunaziona kila siku na hatujui mwisho wake zinakuwa zimeshughulikiwa au hazijashughulikiwa. Ni pale inapokufika kama sisi ilivyotufika leo ndo tunajua uzito na uchungu wake. Tunaomba serikali matatizo kama haya, jeshi la polisi lipo. Yaani nchi yetu ina sheria, ina askari, ina wapelelezi wanaweza kukomesha mambo kama haya yasitokee kabisa Arusha. Yamezidi, kila siku ni Arusha, matukio Arusha, matukio ni kuuawa tu. Tunaiomba serikali sasa jamani, kwa sasa watusaidie sasa, ili limekuwa too much. Cheki kama huyo binti ni mdogo kabisa bado. Ilikuwa bado ni nguvu ya taifa, ilikuwa bado ni nguvu ya familia, ilikuwa bado sisi kama sisi tunategemea. Sasa mtoto amekuwa afikie labda sehemu fulani, haya amekatishwa uhai wake. Leo ni hapa, kesho ni kule kwingine. Kwanza Arusha ni tunachukuliwa kwanza, sio mwanamke sio mwanamume, sisi ni wakatili. Lakini yani inawezekana sisi watu wa Arusha sio wakatili kiasi hichi. Ni kama vile kuna upenyo umeachiwa kuonyesha sisi ni wakatili, sisi ni watu ambao tunatumia vitu ambavyo vinatupeleka nje ya akili zetu kutokana na matukio yanayotokea hapa. Lakini jeshi la polisi lipo kwa ajili ya kudhibiti hivyo vitu. Kwamba ina maana leo jeshi la polisi limeshindwa nguvu na vibaka wachache wa namna hiyo. Tufike mahali tuone jeshi la polisi kwamba limezidiwa nguvu na watu wa kuharibu sifa ya Arusha. Ya watu wa kuharibu watu wa, yani watu wa Arusha tuonekane kuanzia mama mtu mzima, kijana wa saizi ya kati, wa baba. Yani hata ukienda mikoa mingine, ukisema wewe ni wa Arusha tayari mtu anataka kukuepuka. Anaona kama wewe ni mtu katili na jeuri usiyejali chochote. Tufike mahali sasa sifa ya Arusha ibadilike.
Visha Training Institute, chuo kilichopo jijini Arusha, soko Mjinga, kituo cha daladala cha Embassy Garage, barabara ya Mbauda. Inayo furaha kubwa kabisa Zia nafasi za masomo kwa wewe mhitimu wa kidato cha nne, kidato cha sita na darasa la saba. Wanazo kozi za muda mrefu na muda mfupi. Kozi za muda mrefu ni kama ifuatavyo: Tour Guide and Operation, Information Communication Technology yani ICT, Secretarial Course, Full Hotel Management, Masol yani ujenzi, Electricity Installation, umeme wa majumbani, Painting yani upakaji rangi za nyumba, Welding, Carpentry yani useremala, Mechanics Engineering yani ufundi wa umeme wa magari. Lakini pia zipo kozi za muda mfupi ikiwemo ushonaji wa nguo zote na kudarizi, air ticketing yani ukatishaji wa tiketi za ndege, mapishi au bakery, saluni, mapambo na urembo, kinyozi yani barber shop and hair cutting saloon. Pia wanayo kozi ya ujasiriamali. Chuo kimesajiliwa na serikali kwa usajili namba IAE mkwaju OS mkwaju 0328. Wasiliana na mkuu wa chuo sasa kwa namba 0755 85 44 07 au tembelea katika website yetu ya www.vishatraininginstitute.ac.tz. Visha Training Institute, tunasema ujuzi wako kazi yako.